Mwanaume akikukataza kuvaa mavazi fulani, mara nyingine huwa hakukatazi kwa sababu anakuonea wivu. Mara nyingine huwa anakukataza kwa sababu anatunza heshima yako kama mke wake. Mwanaume anakukataza kuvaa mavazi fulani kwa sababu anajua namna wao wanaume wanavyokuwaga na mitazamo fulani juu ya mwanamke anayevaa mavazi hayo. Kwa hiyo mwanaume wakati mwingine anapokuambia mke wangu kitu hiki usivae, sio kwamba anakuonea tu wivu. Wakati mwingine ana protect image yako kwa watu. Kila mwanaume anapenda kuwa na mwanamke anayeheshimika kwa watu wengine. Baadhi ya wanawake unakuta wameanzisha kabisa mjadala. Oh, wanaume unakuta anakukataza usivae mavazi fulani, lakini yeye akimwona mwanamke aliyevaa mavazi fulani anageuka anamuangalia. Naomba niwaambie kitu kimoja. Sio kila mara mwanaume anapomwangalia mwanamke aliyevaa mavazi fulani huwa anamwangalia kwa kuwa amevutiwa naye. Wakati mwingine mwanaume huwa anamwangalia kwa sababu amemdharau huyo mwanamke. Yaani ameshamuona ni mwanamke fulani ambaye hajatulia, mwanamke muhuni. Kwa hiyo anamwangalia sio kwa sababu amevutiwa naye, anamwangalia kwa kumshangaa. Naomba niwaambie kitu kimoja. Baadhi ya wanawake huwa hamjui tafsiri ya kweli ya wanaume kuitana kwenye vijiwe vyao wakiwa wanamshangaa mtu aliyevaa mavazi fulani. Yaani kuna ile hali wanawake mnaonaga mwanamke mwingine anapita amevaa kitu, wanaume wanaanza kuitana, oya oya, angalia huko. Huwa mnahisi wanaume wanaangalia kwa sababu wamevutiwa. No, wakati mwingine huwa wanamwangalia yule mtu kwa sababu wanamdharau, wanataka kumcheka tu kwa namna alivyovaa. Kwa hiyo ile kuitana itana ni dhihaka mojawapo ya kumdhihaki huyo mwanamke kwamba wamemdharau. Lakini we mwanamke usipotumia akili zako vizuri utahisi wanaitana kwa sababu amevutia alivyovaa. No. Wakati mwingine mwanaume wako anapokuambia mke wangu usivae hiki, anajaribu kuprotect image yako kwa watu. Ni kweli wewe pengine hauvai ukiwa na tabia mbaya, lakini yeye tu hapendi watu wakutazame kama mtu fulani. Mwanaume anajua akili za wanaume wenzie namna wanavokaaga na kuwajadili wanawake wanaovaa hivyo. Ndio maana anakuja anakuambia mke wangu, mavazi haya usivae. Kwa sababu na yeye hapendi wewe kama mke wake ukae uwekwe kwenye kundi hilo, uchambuliwe vibaya na wanaume wengine. Anapenda uheshimike. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo chaguzi ni yako. Wewe ukiona mwanaume wako kukwambia mke wangu sivae hiki anakucontrol, ni shauri yako. Lakini baadhi ya vitu mwanaume akikulimit ujue sio kwa ajili yake tu. Sio kwamba anakulimit kwa sababu ya ubinafsi alionao, eti kwa sababu anakuonea wivu. Wakati mwingine anakulimit kwa sababu ya kulinda hata image yako kwa watu. Kuna namna anajua wewe watu hawatokutazama vizuri kutokana na unavovaa. Yaani kuna wanawake wakivaa hawaheshimikagi, yani watu wanaonaga kama ni mwanamke fulani waluwalu, mwanamke fulani mwenye mambo mengi, mwanamke fulani muhuni. Wakati mwingine mtu anaweza akakutafsiri kupitia mavazi uliovaa. Kwa hiyo mume wako kwa kuwa anayajua yote hayo, ndio maana anakutahadharisha, anaamua kukulimit wewe kwa ajili ya kuprotect image yako. Analinda heshima yako kama mkewe, kwamba mke wangu hiki kitu usivae, achana nacho. Lakini unakuta mwanamke mwingine haelewi. Ah, wanaume hawa wanakuwaga wamezidi. Yaani mtu hataki uvae hiki. Kwani hiki kina shida gani? Ni kweli kwako wewe huoni shida, lakini mwanaume anajua kina shida kwenye tafsiri ya watu. Anajua ukipita mbele ya wanaume wengine watakudharau. Kuna namna wanatafsiri wanawake wanaovaa mavazi ya namna hiyo. Kwa hiyo wanaume nao msio mnawaona kama wamechanganyikiwa sana au wao wako kwa ajili ya kuwanyonya tu nyinyi. Wakati mwingine mwanaume wako anafanya kitu kwa nia nzuri kabisa. Ni wewe tu kushindwa kuelewa tafsiri ya kwa nini mume wako amefanya hivyo. Wakati mwingine kulimitiwa ni vizuri kwa sababu mwanaume anajaribu kukupa uhalisia wa wanaume wengine namna wanavyowachukulia wanawake wanaovaa hivyo. Lakini hawezi kukwambia. Wakati mwingine anaweza akakwambia mke wangu ukivaa hivi watu watasema wewe ni muuni, kwa sababu ataona wewe kama wewe utaanza kusema mbona unajali sana kuhusu watu, mimi naangalia maisha yangu. Kwa sababu wanaume wanajua sisi wanawake tunarahisishaga mno maisha. Lakini mwisho wa siku mimi nakwambia ukishakuwa mke wa mtu lazima ukae kwenye mstari wa kukaa kama yeye anavyotaka. Huwezi ukavaa mavazi ambayo yeye hahitaji kwa sababu wewe ni mke wake. Wewe ukiwa mke maana yake wewe ni picha pia ya heshima kwake yeye. Kwa hiyo hawezi kuridhika akiona wewe mke wake unavaa mavazi yanayomletea picha ya kudharaulika. Ukidharaulika wewe mkewe, na yeye mwanaume anakuwa amedharaulika kwamba mke wa fulani yule anavovaa. Yaani inakuwa sio picha nzuri kiujumla. Ndio maana wanaume wengi wanajitolea kuambia wake zao ukweli, mke wangu mavazi haya usivae. Ni kwa nia tu nzuri. Sio kwamba hakupendi, sio kwamba mume wako hapendi upendeze, Sio kwamba mume wako hapendi uwe na muonekano. Wakati mwingine mavazi unayovaa sio kwamba yanakupa muonekano mzuri. Wakati mwingine mavazi unayovaa yanakupa muonekano wa kuonekana ni mwanamke muhuni, mwanamke mwenye mambo mengi. Kwa mimi nakwambia, mwanaume wako akikwambia mke wangu usivae hiki, anakuheshimu sana na anataka uheshimike mbele za watu.
Ni wanaume wangapi wanaangaliaga tu wake zao wanaonekana ni wahuni, wana mambo mengi. Yaani kuna wanaume wakimwangalia mwanamke hivyo sasa, yule mwanamke hamna kitu pale. Hasa hayo ndio mambo ambayo waume zenu hawayataki. Wanaume ambao wanawaheshimu wake zao wanapenda wake zao waheshimike kwa watu pia. Kwa hiyo anajua ukivaa vile wataanza na wao kusema yule mwanamke pale hamna kitu. Mwanaume anakaa kijiweni na wanaume wenzie, kwa hiyo anajua. Anajua kwa nini wanaume kwa nini mavazi ya namna hiyo hutakiwi kuvaa. Anaelewa ukipita watu watakudharau. Na wakishajua kwamba ni mke wake, ina maana anajua kwamba sio kwamba heshima yako tu itashuka, hata heshima yake itashuka. Mimi nawaambia tu kweli. Maisha mazuri ni yale mwanaume anayokuambia ukweli kwamba mke wangu, hichi kitu usivae, kwa sababu analinda heshima yako. Utajisikiaje ukija kujua kwamba kumbe wanaovaa hivi wanachukuliwa hivi? Unajua mwanaume wako akikwambia ukweli, wewe mwenyewe utashangaa kwamba wanaume wana akili za namna gani. Ila mimi nakwambia tu ukweli, wanaume wengi sana huwa wanaangalia muonekano wa mtu, namna anavyoongea, namna anavyojiweka, kumtafsiri mtu. Yaani hivyo ndivyo wanaume walivyo. Huwezi kuwatoa huko wanaume. Wanaume ndivyo walivyo. Wanamtafsiri mtu kutokana na namna anavyoongea, namna anavyovaa, namna alivyojiweka. Kwa hiyo mume wako ndo maana anakwambia mke wangu hebu usivae hivi, kwa sababu anajua huko utakakowekwa wewe huwezi kujua. Wewe unaweza ukapita ukaona navutia, sijui watu wanaitana kunichungulia. No, huvutii hata kidogo. Wanaume ni watu wenye tabia nyie. Mngejua wanaume walivyo nyinyi, hata msingekuwa mnahangaika kuvaa hizo nguo. Yaani wewe kwa vile unashinda tu kwenye vijiwe vya wanaume, unaona wanaume wanavyoitana, akipita mtu amevaa kitu fulani, utashangaa mtu anasema, "We, unakuta mdada apita pale amevaa hiki." Wanamshanga. Wewe aliyekwambia wanamshangaa kwa kumtamani ni nani? Wakati mwingine wanamdharau tu. Kuna vitu vingine tu wanaume waga waonyeshi, vinabaki siri yao, wanajadili wakiwa wenyewe. Wewe huwezi kujua. Wewe unaona kama kuitana kumshangaa mtu ni kwamba wamevutiwa naye. Wanaitana kumshangaa kwa sababu wanamdharau. Mdada anapita pale, oya oya, njoni, angalieni kule, cheki kitu kile. Zile sio sifa. Sio sifa, mimi ndo nawaambia leo. Msije mkajidanganya kuona wale wanaopita wamevaa mavazi fulani wanavyoitana itana wanaume eti wanamsifia. No, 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 no. Anaonekana ni kituko mbele za wanaume. Hawa wanaume nao wana akili timamu kabisa. Sio kwamba wao ndo wanawazaga tu hayo mambo ya uhuni kila wakati. Wakati mwingine na wao wanakuwaga na zile heshima zao za ndani. Kuna watu wakivaa vitu fulani wanaona kabisa huyu mwanamke ni wa ovyo bwana. Nyinyi tu hamwafahamu wanaume. Lakini mimi nakwambia mwanaume anayekulimit ni kwa nia tu nzuri, mke wangu usivae hiki kitu, achana nacho. Kwa sababu yeye ana sababu za kukwambia usivae. Sio kwamba kila wakati ni matakwa yake binafsi, wakati mwingine ni matakwa ya kulinda picha yako kwa watu. Ndio mume wako labda alikuwa ana shida na wewe kuvaa mavazi fulani, lakini baadaye alivyosikia tafsiri akaona kabisa kumbe watu ndio wanavyotafsiri wanawake wanaovaa hivi, utasikia wife usivae hizo nguo, usivae. Kwa hiyo wewe ridhika, mume wako anapokuambia mke wangu mimi napenda uwe hivi, kuwa kama anavyotaka, kwa sababu yeye ni mume wako. Tayari ulishamaliza kuchaguliwa. Unataka uvae namna unavyotaka wewe ili akuone nani. Vitu vingine havina umuhimu, eh? Mfano kitu kama mavazi na yenyewe useme unanyimwa uhuru, unataka uhuru wa kuonekana muhuni ndio unavyotaka. Uonekane ni mwanamke ambaye hujatulia, watu wakuone waseme una mambo mengi ndio unavyotaka. Mwache mume wako akwambie ukweli, anajua akili za wanaume wenzie. Mwanaume anafanya hivyo kwa utu tu kulinda heshima yako, hataki mke wake uonekane namna ambavyo watu wanawaweka wanawake wa namna hiyo. Kwa hiyo weka mtang'ang'ania kuvaa shauri yako, na wengine mnaanza kugombana na waume zenu, ah, nyi wanaume waongo sana. Unakuta unasema mimi sivai hivi, lakini mchepuko wako anavaa hivi. Na ndio maana akawa mchepuko sasa, hakuwa mke. Na ndio unajua kwa nini hao wanawake wa nje hawaheshimiki. Kila mwanaume anapenda kuwa na mwanamke anayeheshimika mbele za watu. Hiyo ndo nakupa. Hakuna mwanaume anapenda eti mke wake anaonekana na mambo mengi kwa sababu ya namna anavyovaa. Hakuna. Ni vile tu labda mke usisikie, lakini mwanaume anaweza akakwambia kabisa, mke wangu hivi vitu usivae. Wengi wao unakuta mnafoji tu kuvaa, lakini mwanaume alishakwambia kabisa vizuri kabisa, na anajua kinachoendelea ni wewe kudharaulika na watu, uheshimiki. Watu wamekuchukulia kama mwanamke fulani waluwalu. Mwingine akishakwambia hujasikia, anaamua kujinyamazia kimya kwa sababu anaona pengine hayo mambo yanazua ugomvi. Kuna mwingine akikwambia, yani wewe umezidi, unilimit hadi nguo, kwani nikivaa kuna shida gani? Kuna shida gani? Wewe huioni shida, ila wanaume wanaiona shida. Mume wako anaiona shida. Na wakati mwingine pengine mume wako alikuwa haoni shida zamani, lakini alivyokuja kujua, he, kumbe ndo wanavyotafsiri hivi, akaona mke wangu usivai hivi vitu. Kwa mimi nakwambia maisha mazuri ni yale ya kulindana, kuwekeana mipaka. Mtu anaikuwekea limit kwamba mke wangu hiki kitu ni mzuri sana kuliko anyamaze kimya uje ujue tafsiri yake ukiwa umechelewa. Wakati mwingine sio wivu, Sio ubinafsi, sio kama mwanaume huyo ana wivu sana, no. Wala hata usije ukafikiria hivyo. Wakati mwingine mwanaume wako anapenda kulinda heshima yako kwa watu. Mwanaume anayekupenda anapenda uonekane vizuri mbele za watu, kwa sababu anajua wewe mke unamwakilisha yeye mume. Na ndio maana utasikia anasema yule ni mke wa fulani, yule ni mume wa fulani. Kwa hiyo sisi tukioana tunategemeana. Jina mmoja akichafua utasikia, yani mume wa fulani amefumaniwa bwana. Mke wa fulani alimsaliti mume wake. Mke, yani hii fulani haiwezi kukatika tukishakuwa kwenye maisha ya ndoa. Kwa hiyo ndio maana mume wako anatengeneza huu muunganiko uwe mzuri, hataki ionekane wewe ni mtu wa ovyo. Yale mambo ya jamaa naye yule mke aliyeoa yule, jamaa naye amefeli. Hayo ndio mambo wanaume ambayo hawayataki hayo. Hataki mke wake atafsirike vibaya. Ndio maana anakuambia tu kweli, mke wangu usivae kitu kama hiki. Kwa hiyo wewe chukua au iache. Na uone mwanaume wako anakulimit tu sijui kwa sababu ana wivu, wewe utajua mwenyewe, endelea kudharaulika huko. Lakini mimi nimeshakwambia ukweli, mume wako anakwambia hayo kwa wema tu, hataki udharaulike, anataka uheshimike hata kwa watu wengine. Mwanaume anayekupenda atalinda imeji yako mbele ya watu. Hataki utafsiriwe kama watu wanavyotafsiri watu wanaovaa mavazi ya namna hiyo. Na ndio maana anakuzuia wewe mkewe kuvaa, kwa sababu hataki na wewe utafsiriwe vile. Cha mwisho nikwambie, wanaume wanazijua akili za wanaume wenzao. Wewe ni mwanamke, hujui chochote kuhusu wanaume wanavyowachukulia wanawake. Na ndio maana wengi wenu unakutaga hata wanawake wakipita vijiweni wanavyopigiwa kelele, nyinyi mnaonaga kama wanapigiwa kelele kwa sababu wanapendwa. No. Hicho ndio kitu ambacho hamkijuagi kuhusu wanaume. Wanaume ni watu tofauti kabisa. Kila mwanaume ndani ya moyo wake anakuwa na mapenzi kwamba mimi napenda mke wangu awe hivi. Hakuna mwanaume anayependa mke wake tena anaonekana vibaya mbele za watu. Na ndio maana kila mtu akioa anakuwa na principles zake, mke wangu hiki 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 hiki. Ni wachache sana ambao wanakuwaga hawajali, wewe hata uvae nini yeye hajali, ni wachache. Lakini walio wengi wana protect image za wake zao kwa watu. Na mwingine ukiona ameacha, mwingine tu anakuwa ameshindwa na ubishi wa mke. Wewe mke umekuwa mbishi tu, lakini unakuta mwingine ameshaongea, ameongea vizuri kabisa, ila mke hajataka kusikia. Kwa mimi nakwambia wakati mwingine mavazi yanakudefine wewe namna fulani kwa watu. Watu wanapata nguvu ya kukufahamu wewe kama mtu fulani, hata kama huna hizo tabia, lakini mavazi tu yanaweza kukufanya watu wakudharau na wakakuweka kwenye upande ambao haupo. Kwa hiyo msikilize mume wako dada, acha kukaza shingo, msikilize mume wako, acha kukaza fuvu lako hilo. Anapokuambia mke wangu sivae hiki, sio kwamba anakulimit uone eti yani huu utumwa huu, nisivae hadi hiki. Wewe usivae tu, achana navyo hivyo vitu. Kwa sababu wewe ukiacha kuvaa hayo mavazi ambayo mume wako anakukataza, hufi. Hufi. Na yeye ndo aliyekupenda. Kwa hiyo anapokuambia mke wangu hiki usivae, ni vizuri wewe kutii, kwa sababu ni mume wako huyo. Kama uliona hayo huyawezi, ungekaa mwenyewe bila kuolewa. Kila mwanaume ana principles zake kwa mke wake. Kila mwanaume ana protect image ya mke wake. Kwa hiyo kama wewe ulikuwa hutaki kupangiwa, ungekaa kwenu, ingekuwa vizuri kabisa. Huko kwenu ungevaa hata chupi, hamna mwenye angekusemesha. Lakini sasa hivi wewe ni mke wa mtu, mnategemeana majina, mnabebeana heshima. Kwa hiyo mwanaume anajua heshima yako ikishuka, heshima yake imeshuka. Ndio maana anakaa katikati kubalance. Mke wangu, usivae hiki, ili mradi tu heshima yenu isiharibike. Sijui kama umenielewa. Wewe kama hujaelewa, endelea kusema huyo mwanaume anakucontrol hivyo hivyo. Lakini mwanaume wako anakupenda, anakuheshimu na ana protect image yako kwa watu, anataka watu wengine pia wakuheshimu.